In this event.
Na wazazi wamehimizwa kukumbatia mtaala wa CBE na kuwasaidia watoto wao na walimu katika utekelezaji wa mtaala huo. Akizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya kina mama duniani, mwalimu mkuu wa Acacia Felista Wambugu anasema kuwa utekelezaji wa mtaala wa CBE unahitaji juhudi za pamoja na za ushirikiano kati ya wazazi, walimu na wanafunzi, huku akisisitiza kwamba shule za Kenya zinafaa kuendana na ubunifu wa mabadiliko ya kimataifa kwa kufundisha wanafunzi kuhusu matumizi ya mtandao na teknolojia. Walimu hao wanasema CBE inawatayarisha wanafunzi kwa ajili ya soko la ajira duniani na kwamba wanahitaji kutafuta masomo zaidi nje ya nchi mara tu wanapomaliza shule.
Now, in the society, we expect the learners who can be able to solve problems, who can be able to stand for themselves, and they can communicate easily, even with in the whole world. According to the CBE, when we are celebrating the Mother's Day, we teach our learners how to be strong, also to have a resilient heart, and even in all those activities that we engage ourselves in, we do have the competitions, and we show them that they are supposed to be strong, have resilience, despite the fact the challenges, and they have a tender heart. They love even the ones that they are having, they are sharing the playing times with. We want to have the critical thinkers and the innovators in the world that we are living in. Also, in this next gen activity that we are having, we are preparing our learners for the job opportunities outside, because we are showing them on finances, how to manage their finances, on how to select their careers that they would like to have, and also to take them even in industries where they can see how the things are done in those industries.
Technology lessons should be introduced in every competent-based education class. Why are we saying so? We need to keep up pace with the rest of the world. We need learners who are able and are conversant with technological programs and also applications which they can use to teach others in their future careers and also as a source of generating income.
Wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti